Ili mtengeneze hawa kina Simbachawene kama mnavyomuita, lazima waende shuleni. Tunahitaji madaktari wengi zaidi, si mnajua tunavyoongezeka. Tunahitaji wahandisi. Mmemwona yule mama? Tunataka akina mama wengi watoke hapa wakawe wahandisi, wakawe kila aina ya utaalamu. Jamani, hata viongozi wa dini wasiosoma siku hizi tunawataka. Kwa hiyo ninawaombeni sana hawa, wapelekeni shuleni wakapendeze kama hivi. Lakini akitoka shuleni, wazazi walezi, hebu pekueni yale madaftari mjue wamejifunza nini, na pale inapowezekana muwasaidie kwenye kazi wanazotumwa kufanyia nyumbani. Taifa hili hatutaendelea kama hatutasomesha hawa wanaotufuata. Hawa ndio wenye nchi yao. Kibakwe oye! Barabara, tunawashukuru kwa jitihada ambazo mmefanya mpaka sasa. Agizo langu muongeze kasi. Kwa hiyo nirudie tena kwa waziri wa ujenzi na mwakilishi wake hapa, huko hapa, lami ipatikane kutoka Mbande Mpwapwa, kutoka Mpwapwa mpaka hapa Kibakwe na kutoka Kibakwe kwenda pale tulipoingilia. Ana ni wazi kabisa ikinyesha mvua hii barabara huwezi kupita. Sasa kwa wazalishaji wazuri namna hii lazima tuwape zawadi, na zawadi yao ni hiyo barabara. Maelekezo ya mkuu wa nchi yamekwisha kutoka. Tunataka vijana hawa wapate elimu ya ufundi. Tunapopiga piga maneno hapa, ajira kidogo, lakini hii ndiyo mkombozi wa ajira za vijana wetu wanaomaliza vyuo mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima pia ionekane katika utoaji wa fedha. Ninajua nimekaa pale nafahamu changamoto zile, lakini walao kwa kipaumbele ni muhimu sana walao tupate vyuo vya VETA makao makuu ya nchi, ambayo italeta tofauti kwa vijana wetu na ikawa mfano kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa tamko hili ahakikishe kwamba anatoa fedha awamu kwanza ili ujenzi huu ambao umekwama uweze. Kwa hiyo lakini na wewe ukitoka hapo kazungumze na waziri mwenzako, mkwamue ujenzi wa chuo hiki kwanza.